Baada ya mkutano wa waandishi wa habari kumalizika hapa King Jada Hotel, tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club kuhusiana na ujio wa jezi mpya za Simba Sports Club ambazo tarehe 27 ya mwezi huu zinatarajiwa kuzinduliwa kwa ajili ya msimu wa 2025 2026. Niko hapa na shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club MWAKITALIMA atuambie furaha yake, lakini pia nini ambacho anakizungumza kuelekea kwenye uzinduzi huo wa jezi. Naitwa Memorasia Sylvester, niko na Fabian. Karibu tumsikie MWAKITALIMA. Kwema?
Ah, mimi niko poa.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda.
Sikia semaji vizuri?
Sema semaji wa lidude likubwa.
Semaji wa CAF. Umeelewa?
Ah, nimemwelewa sana chini ya udhamini wa Gerald Betway ala balai.
Na balaa nyinyi?
Ah, kwani tunakuwa na jambo dogo? Hatunaga jambo dogo sisi.
Wakati wote.
Ah, ninapokuambia hatuna jambo dogo, si umeona kuna watu walikuwa wanasubiri kuandaa vile vishughuli shughuli vyao, walikuwa wanasubiri Simba atangaze Simba Day, alafu wao tumalize sisi waige baadhi ya vitu.
Baada yenyewe mkishamaliza kufanya sasa
Sisi si ndio wakubwa wa maevent Afrika? Yeah. Kwa hiyo watu wote, wewe sasa hivi umeona kuna mtu anasema tunaweka tunatambulisha, walikuwa wanasubiri kwanza mnyama, kwa sababu ndio role model wa nchi hii katika matamasha makubwa.
Mnyama aanze, wengine wanafuata.
Ndio ukubwa wa Simba Sports Club. Simba ni lidude limoja likubwa lenye magorofa kama 800 kwenda juu.
Sawa, lakini tuambie baada ya kufahamu kwanza tuzungumzie Simba Day hiyo, baada ya kufahamu kama ni tarehe 10 ya mwezi wa 9 mnakwenda kufanya tukio lenu kubwa kama ambavyo umesema, pengine tutegemee nini sasa kwa upande wako, kwa sababu umesema umefurahi?
Ah, kwenye Simba Day tunakwenda kumtambulisha, kuna mtu anaitwa Emergency Poison.
Emergency?
Emergency Poison.
Nani?
Hiyo ni sumu hiyo.
Huyo ni nani?
Jonathan Sowah.
Simba mweusi.
Yeah, Simba mweusi. Yaani ile ni sumu. Unapoambiwa emergency poison basi ujue huyo ni Sowah.
Nakwenda kumtambulisha.
Yaani anakupulizia.
Kwa nini umemtaja Sowah tu pekee wakati kuna majembe mengi yameshuka?
Jitu la mtumba lile. Nilikuwa nalichungulia kule nilichokuwa ninakifanya huko Misri.
Nalimezea mate.
Ndugu yangu. Yaani yule ananikumbusha yule mzee wa
Kagere. Mule mule.
Yaani mule mule, yaani anapita kwa MK14. Sio M15, MK14.
Anapita mule.
Anapita mule. Achana naye mtu.
Ukiachana na ujio tu wa Sowah ama furaha yako baada ya kumuona Sowah ametambulishwa Simba Sports Club kwenye tukio la mnyama, sasa anazungumzia Simba Day, kuna vitu vingi waga mnavifanya, pengine kwa msimu huu unatamani kitu gani kifanyike ambacho mlikuwa hamkifanyi?
Kuna vitu vingi kwa sababu sasa hivi tunakwenda kwanza kwenye uzinduzi, tunakwenda kulonji jezi. Tunakwenda, kuna watu wamelonji jezi.
Unacheka.
Unajua lazima ifly.
Na nani sasa?
Tuache tu yalivyo. Tunakwenda kwanza kulonji.
Nyingi zime Umeona jezi zao?
Mbeya City. Mbeya City.
Umeziona jezi zao?
Mbeya City. Nimeiona jezi.
Kali.
Kila kuna jezi moja wameniboa. Kuna jezi moja wameniboa. Tuzungumze tu, labda niseme tu tunakwenda kufanya kitu. Ninaamini viongozi wa Simba wako makini chini ya mama Zubeda. Tunakwenda kufanya kitu kikubwa kwenye Simba Day kuliko Simba Day zote zilizopita. Nahisi Ahmed Ally watu wameshuka na chopa tipu ya Ahmed Ally.
Kuna chopa?
Kwani wewe Kwani Simba Day hakuna Simba Day chopa imeshuka ndani pale?
Au ndo mikakati? Kumbuka ile ya Simba.
Sasa unaikumbuka kwamba Simba Day chopa ilishuka mule?
Kumbuka.
Sasa hivi inaweza kashangaa train ya SGR limezunguka uwanja. Watu wametengeneza reli tu afu SGR imetembea mule. Urre.
Ya wapi MWAKITALIMA?
Kwani chopa ilipita wapi?
Chopa zinapita juu.
SGR Si kwenye reli?
Hiyo treni inapitia wapi?
Kwani huwezi ukaitandika reli pale mpaka Lupaso? Pana kilomita ngapi? Si unaweka?
Kwa ajili ya jambo la mnyama.
Nikutolee mfano. Zamani unachimba kaburi, unamweka mtu, unajenga. Sasa hivi unatandika reli kutoka kule, ule mfuniko wa kaburi unauvuta, unatembea kwenye reli mpaka pale nka, Ukikaa unapiga lock itashindwa kutoka Isijala pale kuja Lupaso. Hii Simba mama, hii Simba, narudia tena, hii ni Simba.
Tutegemee mambo mengi mapya.
Hii ni Simba, sema Simba, Simba Sports.
Tunategemea kuona sasa vitu vipya ili kusudi kama kuna wengine watafanya basi wachukue.
Kwanza mimi mwenyewe Mwakitalima, kuna suti inakuja kutoka Belgium. Siku hiyo lazima ni
Nategemea kuvaa suti.
Piga suti moja kali. Siku ya Simba Day, matamasha kama haya, event kama hii, unapoikosa ni sawa sawa. Yaani sijui nizungumze nini.
Kwa hiyo jezi na suti kwa ndani.
Unapiga suti, koti, alafu ndani unapiga jezi ya mnyama. Ina nembo ya Dia Dola.
Mwakitalima, kama jezi za mazoezi tu ziko kwa za staili hiyo, pengine unategemea jezi za msimu zitakuwa za namna gani?
Ndiyo jezi ya kwanza kwa ubora Afrika.
Hapo hujaiona hapo?
Sijaiona wakati nimeigusa alivaa semaji hapa. Angekuwa na mwili kama wa kwangu.
Zile zenyewe sasa.
Leo nilikuwa na mvua. Kwani zinazokuja sio zenyewe?
Ah, kumbe umeshaziona.
Si nimeishika ile ya Ahmed. Mama, kile kitambaa.
Akija kutokea.
Kile kitambaa ukipiga ule uzi wa blue unaingia popote pale. Yaani ule uzi wa blue unakwenda kukopa. Yaani ukiingia tu hata ukiwakuta watu kwenye foleni benki, yule dada aliyekaa pale anaweza kusema, jamani, samahani ndugu zangu, kuna dharura. Baba pita huku.
Jezi ya mnyama.
Jezi ya mnyama ile ya blue na ile nyekundu ile.
Umeona zile oda ambazo zimetolewa?
Jezi bora itauzwa kwa bei kubwa. Jezi bora itakwenda kwa oda kubwa.
6,000.
Nimejiumauma hapa, nimejiumauma. Pisi 600.
Umefikiria?
Ndugu yako.
Fanya nini wakati?
Ningekuwa nayajua haya. Ila Jayrutty. Baba chonde. Chonde baba Jayrutty. Chonde baba Jayrutty.
Hapa ni ngapi?
Tushushie kidogo. Tuweke hata 200. Baba Jayrutty. Ningekuwa najua toka miaka nyuma, nisingesafiri safari hata 30 za Simba Sports Club.
Hifadhi.
Ni hifadhi ule mzigo ninaosafiri nao, nikachukua pisi 600. Ila nakuomba baba Jayrutty, mimi mwanao Mwakitalima Mwamba ambaye ninataka niipeperushe ile jezi ya mnyama, tupunguzie kidogo kwenye 600.
Hiyo 200.
Mwanangu, mzigo wa
Ni sahihi lakini
milioni 20 kasoro pisi 600.
Ni sahihi lakini
Ni sahihi. Sisi si ndio wenye Simba yetu. Kwa mimi namuomba tajiri mtoto Joseph Rwegasira, tushushie kidogo baba, ili tuwape watu wavae jezi ya mnyama. Kuna watu wako vijijini huko Masukuru huko, kuna vijiji vinaitwa Jugiro huko, Masukuru huko, Matwebe huko, watu wanahitaji kuvaa ile jezi. Sasa mimi Mwakitalima kweli pisi 600 ndugu yangu, taweza wapi?
Lakini unakuja kupata faida kubwa.
Sawa, sisi tunataka kila mtu apendeze jinsi atakavyopendeza mtu amevaa jezi ya mnyama, ndipo Jayrutty anaendelea kupanda thamani, kwa sababu yeye pale alipo ana thamani. Jayrutty, Simba inakwenda kumuongeza kama ni vyeo, mtu anaenda kumjaza mavyeo ya ukanali ya unini. Sasa ndio anaenda kuvaa yale majezi. Sasa unapouza jezi ya mnyama, kwanza unapata thawabu, umeelewa? Unapouza jezi ya mnyama kwanza unapata thawabu.
Hapo kuiuza tu, kuivaa,
Kuiuza tu, kuivaa unaitafuta pepo.
Mwakitalima, kuhudhuria tu kwanza ule uzinduzi wa jezi unaambiwa uwe na 230,000.
Ai, lazima niende.
Kwanza leo unapiga leo na siku 7.
Maiki, zima maiki.
Na siku 7.
Zima maiki. Hii inaenda.
Na siku 7.
Nitakuwepo. Tumia pesa ikuzoee. Samani roho, pesa makaratasi, watu wanakufa wanaziacha. Kwa nini mimi nisiende kwenye ile event kama lile? Nikakae na mimi mule ndani. Nikatoka na jezi tatu, alafu mambo yetu ya hapa. Kwa nini?
Hivi Mchezaji gani ambaye amealikwa ambaye semaji alikuwa na
Hicho kierere.
Unahisi nani?
Hicho kierere.
Ni nani?
Didier Drogba. Si ndio na mimi role model wangu Didier Drogba.
Naye picha.
Nikapiga picha na Didier Drogba. Ila sio Didier Drogba, anakuja Messi. Na sio Messi, anakuja Ronaldo.
Unawachanganya.
Na sio Ronaldo, anakuja Mbappe.
Unawaambia nini sasa wanasimba kuelekea kwenye uzinduzi wa jezi?
Mimi ndio mgeni rasmi. Mbavu. Amtaki? Basi.
Umemwona mgeni rasmi jamani, umemwona?
Nitakuwa napiga picha, angalia sasa. Piga ile jezi ya blue na kaa hivi. Kipiga nyekundu takaa hivi. Nikipiga nyeupe hatari sana.
Mgeni rasmi bana na mbwembwe kweli kweli. Sawa hizo.
Yaani Simba nakupa raha. Mimi nazidi kunenepa.
Nataka kumalizia.
Nimalizie nini? Niwaambie tu. Endeleeni kunywa mtoli. Nyama tutazikuta chini. Na kingine tunakuja na kauli nyingine. Achana na nilikuwa nakwambia acha inyeshe tuone.
Ubwela inaendelea mpaka
na ubaya ubwela inaendelea. Ile ubaya ubwela Hiyo inaendelea, ina misimu mitatu ya ubaya ubwela.
Achane nayo. Alafu mnakuja mnatafuta kitu kingine sasa.
Sisi kwani tunatafuta kitu kingine? Vinakuja vyenyewe automatically.
Kutokana na quality.
Kutokana na quality na ubora wa Simba Sports Club mnyama. Hii saa. Umeiona hii saa?
Nimeiona.
Wewe umeiona hii saa? Hii.
Rolex.
Huu mzigo usifanye masiara, usiniambie sijui nikikuvulia.
Rolex.
Nikikuvulia hii saizi. Nasema tena nyie waandishi, nikivua hii wewe Shabalala na mama Malaika na mpiga picha wako, hii hela mnaenda kuingia kwenye lonji.
Nimekataa, tunamaliza MWAKITALIMA.
Nimemaliza, Sijauza pete.
MWAKITALIMA.
Nitakwambia.
Bwana mtazamaji wa M15 TV, kabla hajaenda mbali sana, tunamaliza kama hivyo kutokea hapa King Jada. Naitwa Memorasia Sylvester, kwenye kamera ni Fabian.